Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa, ninawasalimu wote kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Tunamshukuru tena Mungu kwa kutupa nafasi nyingine. Leo tena ni siku nyingine ambapo tunaenda kuendelea na mafundisho yetu kutoka kitabu cha Ufunuo, na leo tutaenda kuiangalia chapter ya 8 ya kitabu cha Ufunuo wa Yohana. And kabla sijaendelea, napenda kwanza kuwashukuru wote ambao mmekuwa mkifuatilia mafundisho haya. Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu awabariki sana. Ninawaomba tena muendelee kuangalia, ku like, ku comment na kushare na wengine ili wapate kujifunza neno hili la Mungu. Sasa last week nilipata swali kutoka kwa mmojawapo ya wanaofuatilia mafundisho haya, akauliza katika kile kitabu cha 7 ile listi ya makabila ambayo yametajwa pale, ile makabila ya Israeli, kulikuwa na makabila mawili ambayo yalionekana kwamba yana miss, nayo ilikuwa ni kabila la Dan na kabila la Ephraim. Kama utanotice katika ile listi kuna kabila la Yusufu ambalo limewekwa, ambapo kule mwanzo kama umekisoma kitabu cha Genesis, wakati Mungu kitabu cha Genesis wakati Mungu anaita makabila, Yusufu yeye hakuwekwa kwenye listi, isipokuwa waliwekwa watoto wake Efraimu na Manase. Sasa Manase yupo kwenye hiyo listi ya Ufunuo sura ya 7. Dani ameondolewa, amewekwa nani? Kwa hiyo huyo mtu alikuwa anapenda kujua ni kwa nini. Kwa scholars wengi wanasema sababu kubwa kiliyowafanya Dani na Manase washindwe kuwepo, yani watolewe katika kitabu cha Ufunuo, ni kwa sababu haya makabila mawili yalikuwa ndio chanzo cha kuingiza miungu katika taifa la Israeli. Ukisoma kitabu cha Judges sura 17 mpaka 21 utaona jinsi Dan alivyoingiza miungu na Efraimu kwa pamoja. Wao walikuwa ni watu, ni makabila mawili ambayo yalisababisha taifa la Israeli limkosee sana Mungu, na ndio katika kipindi hiki Mungu alikasirikia sana taifa la Israeli, yani it was the lowest point katika taifa la Israeli. Na kama tunavyojua, palipo na dhambi Mungu huwa anahukumu. Lazima ahukumu. It may take years, it may take decades, it may take millenniums, lakini Mungu lazima aihukumu dhambi. Na kwa hiyo scholars wengi wanaamini kwamba that's the main reason why haya makabila mawili yamemiss katika hii nani, katika ile listi. Manake ile listi ya Ufunuo sura ya 7 ndio listi ya mwisho ya wana wa Israeli ambao wameokolewa kutokana na hii tribulation. Kwa hiyo leo tena namshukuru Mungu kwa ajili ya yote. Kwa hiyo tutaendelea tena na sura ya 8 ya kitabu cha Ufunuo. Na kabla hatujaanza, nataka tu tuangalie mahali tulipotoka. Tumeona kwamba kama nilivyosema kwamba mapigo yameanza sura ile ya 6, tulivyojifunza kuanzia sura ya 6. Kwa hiyo tukaona kwamba palikuwa na mihuri ambayo ilifunguliwa. Katika ile mihuri ilipofunguliwa, muhuri wa kwanza alitokea farasi mweupe, muhuri wa pili farasi mwekundu, muhuri wa tatu farasi mweusi, wa nne ni farasi wa kijivu. Na katika kila mihuri ilipokuwa inafunguliwa, palikuwa kuna kitu kinatokea aidha duniani au mbinguni. Muhuri wa kwanza duniani alipanda Antichrist ambaye alikuwa anakuja kukonka ulimwengu wote. Safari alikuja na farasi mweupe, kwamba alikuwa ishara ya kwamba anakuja kwa amani, lakini alikuwa anakuja kukonka. Akaja na farasi mwekundu, hiyo ilisababisha pawe na vita na umwagaji wa damu sana. Ule farasi mweusi pakatokea inflation ya vyakula vilikuwa ghali sana. Tukasema mkate kwa hela ya Kitanzania unaweza ukafika kama 170,000, na vile vile yani uchumi wa ulimwengu wote ukaharibika sana na watu wakafa kwa njaa. Na alivyofunguliwa wanne, nayo njaa ikaendelea, magonjwa ya kuambukiza, pakawa na kila aina, vifo vilikuwa vimetapakaa kila mahali, yani kila siku unasikia watu kadha wa kadhaa wamekufa. Ikaja pigo la tano, pakawa na martyrdom. Martyrdom ni kwamba watu ambao wanakufa kwa sababu ya kumkiri Yesu. Alafu pigo la sita lilivyotokea pakatokea supernatural calamities za aina mbalimbali.
And then baada ya hapo kilichotokea ni kwamba yule kabla hajapiga yule malaika wa saba, hajapiga nani yake, ule muhuri wa saba hujafunguliwa, ikatokea sauti kusema usifungue kwanza, ngoja tuwapigie mihuri wale ambao Bwana amewachagua. Kwa hiyo ndo wiki iliyopita tulipozungumzia, wakapigwa mihuri watu 144,000 kutoka katika taifa la Israeli, kutoka makabila yale 12, ambapo tumesema kwamba kwa mara ya kwanza kabila la Dani na Efraimu imekosekana kwenye hiyo listi. Kwa hiyo sasa hao watapigwa mihuri, ina maana hao wanawekwa, wanaitwa remnants, watawekwa kwa ajili ya Bwana, na haya mapigo yote yanayotokea ulimwenguni hayatawapata, na tutaona kwa nini hawa watakosea. Kwa hiyo sasa hivi tunaendelea na tribulation, kipindi cha tribulation jinsi itakavyokuwa. Sasa itakapopigwa baragumu ya saba, last week niliwaelezea kwamba kila inapofika namba 7 ya pigo fulani inakuwa kama zile Russian dolls, yani ndani yake panatoka kitu. Kwa hiyo inapopigwa ya saba vinatokea baragumu 7, na kila baragumu itakuwa inapigwa na malaika. Ikifika baragumu ya saba atakavyopiga vitatokea vitu vingine 7. Lakini kwa hiyo tutaenda kuangalia kwanza baragumu ya kwanza itakavyopigwa itatokea nini. Kwa hiyo nayo tunaenda kusoma Ufunuo sura ya 8 mstari wa kwanza. Hata alipoifungua mihuri 7 kukawa kimya mbinguni kama muda wa nusu saa. Nami nikawaona wale malaika 7 wasimamao mbele za Mungu, nao wakapewa baragumu 7. Na malaika mwingine akaja akasimama mbele ya madhabahu, mwenye chetezo cha dhahabu, akapewa uvumba mwingi ili autie pamoja maombi ya watakatifu wote juu ya madhabahu ya dhahabu iliyo mbele ya kiti cha enzi. Na moshi wa ule uvumba ukapanda mbele za Mungu pamoja na maombi ya watakatifu kutoka mikononi mwa malaika. Kwa hiyo kama nilivyosema, kitabu kizima cha Ufunuo unatakiwa uwe unaangalia position ya Yohana kwa wakati huo. Je, anaangalia mbinguni au anaangalia duniani? Kwa hiyo kwa sasa hivi tunamuona kwamba Yohana anaangalia mbinguni, na huko mbinguni anawaona wale malaika 7 ambao wamepewa hivi hizi baragumu 7. Lakini kabla hawajaziachilia hizo baragumu 7, walisimama mbele kuna malaika ambaye alisimama mbele ya madhabahu ile ya dhahabu ya Mungu Baba, akapewa uvumba mwingi. Kwa hiyo akawa anatoa uvumba mwingi, ambayo uvumba huo una represent maombi ya watakatifu, na ule moshi ukapanda mbele za Mungu pamoja na maombi ya watakatifu kutoka mikononi mwa malaika. Amen. Sasa kabla hatujaendelea tujikumbushe tu kama nilivyosema, ukikisoma kitabu cha Ufunuo in isolation unajikuta kwamba kuna vitu vingine huwa vina miss. Lakini ni vizuri sana kama wewe ni msomaji wa Biblia, ukiwa unasoma kitabu cha Ufunuo uwe umesoma kitabu cha Danieli, kitabu cha Zakaria, usome kitabu cha Jeremiah. Hawa wote ni kati tu ya watumishi wa Mungu ambao na wao walikuwa wamepewa maono kuhusu siku za mwisho. Sasa katika Danieli 12:1 inatuelezea kwa nini hizi siku zitakuwa ni ngumu sana, hizi siku za tribulation. Anasema wakati huo Mikaeli atasimama jemedari mkuu asimamaye upande wa wana wa watu wako, na kutakuwa na wakati wa taabu mfano wake haukuwepo tangu ilipoanza kuwepo taifa hata wakati huo huo. Na wakati huo watu wako wataokolewa, kila mmoja atakayeonekana ameandikwa katika kitabu kile. Kwa hiyo this is huyu Daniel, yeye alikuwa anapewa mafunuo yake kuhusu taifa la Israel. Kwa ufupi, kipindi hiki cha dhiki kuu ya ulimwengu kimeletwa zaidi ni kwa ajili ya taifa la Israeli. Sasa si wao mataifa mengine watakaokuwepo wakati huo, wapo katika wakati huo wanateseka kwa sababu walimkataa Yesu, kama vile taifa la Israeli lilivyomkataa Yesu. Na wao vile vile kama taifa la Israeli lingekuwa limemkubali Yesu, hii dhiki kuu isingekuwepo. Lakini kwa sababu walimkataa Yesu, hiki ni kipindi cha hukumu. Mungu anawahukumu wote wana wa Israeli pamoja na wote ambao wamemkataa Yesu. Yaani the reason wewe utakuwepo kwenye tribulation kwa sababu umemkataa Yesu. Hamna sababu nyingine ya wewe kuwepo, kwa sababu ambao hawakumkataa Yesu watakuwa mbinguni pamoja na Yesu. Lakini hapa ili neno la Mungu katika Danieli linatuonyesha kwamba taabu na dhiki itakayokuwepo wakati huo haijawahi kutokea. Kwa hiyo ndugu yangu, Tumuombe Mungu tusiwepo kabisa katika hii. Sasa katika hiyo first half of tribulation kama tulivyoona, hicho kitabu hapo kina represent hiyo mihuri. Si unajua tulivyosoma ile sura ya 5 nadhani alikiona hichi kitabu hapo kimefunguliwa, alafu mihuri yake ikafunguliwa. Sasa hii mihuri kila ikifunguliwa palikuwa panatokea zile nani saba, wale yale mapigo saba. Sasa ndo tumefika kwenye baragumu. Kwa hiyo haya yote yanatokea katika hiki kipindi cha first half of the tribulation. Kwa hiyo hapa pameshatokea yale mapigo sita na sasa tunaenda kwenye mabaragumu haya sita. La saba halitakuwepo first half of tribulation. La saba litaanza second half of tribulation. Katika haya mabaragumu tutaenda kuona huko mbele. Sasa Revelation 8 mstari wa 5 inasema, na huyo malaika akakitwaa kile kichetezo, akakijaza moto wa madhabahu, akautupa juu ya nchi, kukawa radi na sauti na umeme na tetemeko la nchi. Na wale malaika saba wenye baragumu saba wakajifanya tayari ili wazipige. Kwa hiyo kinachotokea hapa, palikuwa na malaika saba ambao wana baragumu, wako tayari kuzipiga zile baragumu. Lakini kabla hawajazipiga zile baragumu, akatokea malaika mmoja ambaye ndo alikuwa na chetezo cha moto. Kwa hiyo yeye ndo kama alikuwa anapeleka kile chetezo cha moto mbele ya Mungu. Yale ni maombi ya watakatifu. Na baada alivyomaliza kufanya, anasema alipokijaza moto wa madhabahu akautupa juu ya nchi. Alivyokitupa kile kichetezo juu ya nchi, basi pakawa na radi na sauti na umeme na tetemeko katika nchi. Na wale malaika saba wenye baragumu saba wakajifanya tayari. Kwa hiyo ina maana kile kichetezo kilichotupwa juu ya nchi na kusababisha umeme na tetemeko kwenye nchi, saa hiyo hiyo wale malaika saba wakawa tayari sasa kupiga baragumu zao. Sasa tuangalie baragumu zao watakapozipiga kitu gani kinatokea. Mstari wa 7 unasema malaika wa kwanza akapiga baragumu, kukawa mvua ya mawe na moto vilivyotangamana na damu, vikatupwa juu ya nchi. Theluthi ya nchi ikateketea, na theluthi ya miti ikateketea, na majani mabichi yote yakateketea. Kwa hiyo ilivyopigwa tu baragumu ya kwanza, pakatokea mvua na mawe na moto vilivyotangamana na damu, vyote vikatupwa juu ya nchi. 1/3 ya nchi ikateketea, yaani tuseme land ikateketea. Kwa hiyo land 1/3 inapoteketea, kama pana watu ndani yake nao wanateketea, miti inateketea na majani mabichi yote yakateketea. Kwa hiyo kwa sasa hivi baada ya baragumu ya kwanza, hii dunia kama tunavyoifahamu itakuwa imebakia 2/3. 1/3 it will be destroyed kwa hii first baragumu. Sasa tukitaka kuangalia huko nyuma, mambo kama haya yaliwahi kutokea katika kitabu cha Kutoka sura ya 9 mstari wa 23 na 24, tunasema Musa akaunyosha mkono wake kuelekea mbinguni, na Bwana akaleta ngurumo na mvua ya mawe na moto ukashuka juu ya nchi. Bwana akanyesha mvua ya mawe juu ya nchi yote ya Misri. Basi palikuwa na mvua ya mawe na moto uliochanganyikana na ile mvua ya mawe nzito sana, ambayo mfano wake haukuwepo katika nchi yote ya Misri tangu ilipoanza kuwa taifa. Kwa nini nimeleta hivi kitu kama hichi? Ili kukufanya kwamba uamini kwamba hivi vitu sio kwamba ni vipya. Hivi vitu vingine vilishawahi kutokea, vipo vipya, lakini havikuwa yani ukubwa wake haukuwa hivyo. Wakati Mungu alivyoihukumu Misri, ilihukumiwa Misri, dunia nyingine, sehemu nyingine zozote za ulimwengu zilipona. Lakini wakati wa dhiki kuu ni inahukumiwa dunia nzima. Kwa hiyo utaona kwenye kitabu cha Kutoka tunaona kwamba wale wana wa Israeli walikuwa utumwani Misri. Wakati wa dhiki kuu, watu ambao watakuwa wamebaki duniani wako katika utumwa wa shetani na dhambi. Yaani tunataka kuangalia kwa nini hivi vitu viwili vinafanana. Jinsi Mungu alivyowatoa wana Israeli kutoka utumwani kwa mapigo, na jinsi Mungu atakavyowatoa tena wana wa Israeli kutoka katika dhiki kuu, ni vitu viwili ambavyo vinafanana. Kwanza tunavyosema, kwa wakati huo walikuwa utumwani Misri, kwa wakati huo wa dhiki kuu walikuwa katika utumwa wa adui na dhambi.
Kwa wakati wa Musa waliokolewa kupitia miujiza. Mungu alifanya mapigo 10 kwa taifa la Misri mpaka Farao ikafika sehemu akawaokoa. Katika dhiki kuu wataokolewa tena kwa miujiza. Mungu ataipiga dunia kwa miujiza mbalimbali mpaka itafika mahali wana wa Israeli watasimama, watanyosha mikono juu, watamuita Yesu na kusema kwamba watatubu dhambi zao na kusema neno la Mungu linatuambia watamlilia yule waliyemchoma. Wakati wa Kutoka waliongozwa na Musa kwanza, kabla Musa hajafa, ambaye aliwapa sheria. Lakini kwa wakati huu watarudi wenyewe kutoa sadaka hekaluni. Kama mnavyokumbuka, kabla ya dhiki kuu kuanza, wana wa Israeli ni lazima warudi hekaluni kutoa sadaka. Yaani watawekeana mkataba na yule mpinga Kristo, alafu ndio hapo dhiki kuu itakapoanza. Lakini kwa wakati wa Musa waliongozwa na Musa kutoka. Lakini mwishowe waliongozwa na Yoshua kwenda nchi ya ahadi. Katika dhiki kuu wana wa Israeli wataongozwa na Yesu. Yaani dhiki kuu itakapoisha, watakapokiri kwamba Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wao, watamlilia Bwana Yesu atawaongoza kuingia katika ufalme wake ambao atatawala pamoja na wana wa Israeli pamoja na kanisa kwa miaka 1000. Tutaona huko mbele. Lakini nataka tu tuangalie kwa nini dhiki kuu inafanana sana na jinsi ambavyo Mungu aliwatoa wana wa Israeli kwa mapigo 10 kule Gosheni, kule Misri. Sasa hivi ndio dunia yetu ambavyo ipo kwa sasa hivi, lakini kwa wakati huo baragumu la kwanza likipigwa itakuwa 1/3 imepotea, inabakia 2/3 ya ardhi. Bado maji hayajapigwa. Ardhi 1/3 ya ardhi ndio itakayokuwa imepigwa na baragumu. Haya, tunaendelea mstari wa 8 nasema malaika wa pili akapiga baragumu na kitu mfano wa mlima mkubwa uwakao moto kikatupwa katika bahari, theluthi ya bahari ikawa damu, wakafa theluthi ya viumbe vilivyomo baharini vyenye uhai, theluthi ya merikebu zikaharibiwa. Kwa hiyo tunaona sasa Mungu sasa hii baragumu ya pili inahusiana na bahari. Na kama unavyojua katika masomo yetu ya jiografia tumesoma bahari ndio ina cover ulimwengu zaidi kuliko nchi. Lakini sasa hapa tunaambiwa huyu atakapopiga baragumu utatokea mlima mkubwa uwakao moto utatupwa katika bahari, na theluthi ya bahari itakuwa damu, kwa sababu viumbe vyote vilivyoko baharini vyenye uhai, 1/3 ya hivyo viumbe vitateketea. Na kama wakati huo patakuwa na merikebu, maanake walimwengu si watakuwa wanaendelea na maisha yao, lakini patakuwa labda na meli zinatembea zinafanya nini, zote zitaharibiwa, theluthi ya merikebu zitaharibiwa. Sasa kwa hiyo hii hapa ni mojawapo ya assumption. Sio kwamba ni lazima ni hivi, lakini tukiangalia dunia ya leo ilivyo, 1/3 ya ulimwengu ni South America and North America. Kwa hiyo tu assume tu, kwa sababu hii ndio 1/3 ya ulimwengu, kwamba hizi sasa ambazo sasa hivi zipo zitapotea. I'm not saying this is the fact. Inawezekana labda pakatokea kirobo cha Afrika, kikatokea kirobo cha Asia, kirobo cha nini, lakini jumla ni 1/3. Lakini huu ni mfano tu kukuonyesha kwamba 1/3 ya ulimwengu wakati huo wa land itakuwa imepotea. Na 1/3 ya bahari itakuwa imepotea. Mstari wa 10 unasema malaika watatu akapiga baragumu, nyota kubwa ikaanguka kutoka mbinguni iliyokuwa ikiwaka kama taa, ikaanguka juu ya theluthi ya mito na juu ya chemchemi za maji. Na jina la ile nyota iliitwa Pakanga. Theluthi ya maji ikawa pakanga, na watu wengi wakafa kwa maji hayo, kwa kuwa yalikuwa na uchungu. One moment. Yeah, inasema na jina lake ile nyota yaitwa Pakanga, theluthi ya maji ikawa pakanga, na wanadamu wengi wakafa kwa maji hayo, kwa kuwa yalitiwa uchungu. Mnakumbuka kule maji katika mapigo mojawapo, wakati wana wa Israeli wanatoka utumwani Misri, kuna mahali walifika wakakuta ni maji yalikuwa ni machungu, wakashindwa kuyanywa. Na kuna wakati mwingine vile vile mtumishi wa Mungu Eliya alipita akakuta watu wanakunywa maji, wakasema haya maji machungu, maji haya ni kifo, akayaponya. Basi kitu kama hicho kitatokea tena. Kwa malaika watatu atakapopiga, yeye atapiga maji, na maji theluthi ya maji ya mito Kwa hiyo mito ambayo tunaifahamu, chemichemi za maji itakuwa ina uchungu kwa sababu ya hiyo nyota iliyoanguka. Kwa hiyo I guess watu wanaweza wakawa mwanzoni wasijue kitu gani kimetokea, wakawa wanaendelea kutumia hayo maji, na watu watakaokunywa hayo maji watakufa kwa sababu maji hayo yatakuwa na sumu. Mstari wa 12 unasema malaika wa nne akapiga baragumu, theluthi ya jua ikapigwa, na theluthi ya mwezi na theluthi ya nyota, ili kwamba ile theluthi itiwe giza, mchana usiangaze theluthi yake, wala usiku vivyo vivyo. Kwa hapa tunatokea anaposimama malaika wa nne mwenyewe ana deal na mwanga. Kwa hiyo jua, 1/3 ya jua itakuwa haiangazi, 1/3 ya mwezi haiangazi, 1/3 ya nyota zitakuwa haziangazi. Kwa hiyo dunia itakumbwa na giza. Kwa hiyo hivi ndivyo itakavyokuwa. Mwezi kama unavyoona 1/3 hauangazi, na jua ndo kama hivyo 1/3 haiangazi. Na kama tunavyojua, kama tulivyosoma kwenye jiografia, jua ndio ambayo inaleta uhai katika ulimwengu. Sasa 1/3 ya jua isipoangaza, ina maana duniani patakuwa na baridi ambayo haijawahi kuwepo. Hali ya hewa, mwezi wenyewe kuzungushwa 1/3 kutokuwa na mwanga, itakuwa na effect kwenye misimu ya iliyoko duniani. Na vile vile kitu zaidi ambacho kitawanani watu ni baridi ambayo dunia hata hiyo 2/3 itakayokuwa imebaki itaanza kuganda. Sehemu nyingi ambazo labda watakuwa hawajawahi kuexperience snow wataanza kuexperience snow, na sio snow ya kawaida, itakuwa si ya kawaida. Mstari wa 13 na wa mwisho unasema, kisha nikaona nikasikia tai mmoja akiruka katikati ya mbingu akisema kwa sauti kuu, ole ole wao wakaao juu ya nchi, kwa sababu ya sauti zisaliazo na baragumu za malaika watatu walio tayari kupiga. Wapendwa, yani kitakachofuata baada ya hapa ni sura ya 9, ambapo ndipo tunaenda kuanza hukumu zinazoitwa hukumu za ole. Yaani katika kila hukumu kabla haijaanza panakuwa na ole. Malaika anapiga kelele anasema ole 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 wakaao juu ya nchi. Kwa haya mapigo matatu ni magumu. Haya mawili tu, manne ambayo tumeyaangalia tumeona ugumu wake, lakini hayo matatu yanayokuja ni magumu zaidi. Ni maombi yangu kwamba mimi na wewe hatuta live to see haya mapigo yote ambayo yatatokea. Kwa hiyo kwa ufupi again nafanya tu round up, yalipigwa mihuri 6 ilifunguliwa, tukaona vitu ambavyo vimetokea. Muhuri wa 7 ulipofunguliwa pakatokea baragumu 7, lakini katika hii sura ya 8 tumeangalia hizi baragumu 4. Chapter zinazofuata tutaenda kuangalia hizi baragumu 3 ambazo zitafanya kazi, ambazo hizi ndio ole. Itakapopigwa ya 7 patatokea tena vitu vingine 7. Tutaenda kuangalia. Mungu Baba na Mwana awabariki sana. Kama nilivyowaomba tena na ninawaomba tena, comment, like, share na wengine wapate kulijua neno la Mungu, wapate kujua kitu kinachotokea. Unajua, unapojua, kuna msemo wa Kiingereza unasema kwamba information is power. Na sisi kwetu tunajua neno la Mungu ni nguvu, neno la Mungu ni kweli na amina. Tutakapolijua litatuokoa. Na kitu kikubwa ambacho shetani anakifanya kwa wanadamu ni kuwafanya wasijue ile kweli, kwa sababu Bwana Yesu alisema ukijua kweli itakuweka huru. Hivi kila mwanadamu angejua hayo yaliyoko ambayo yatakuja kutokea, ayajue na ayaamini. Maana unaweza ukajua usiamini, ukiyajua utayaamini. Kweli unaweza ukachezea wokovu? Je, kweli unaweza ukamkataa Mungu? Mungu atusaidie na tuendelee kujiombea sisi na kuwaombea wenzetu wengine wote wampokee Bwana Yesu, kwa sababu wakati unaokuja sio rahisi. Mungu Baba na Mwana awabariki. Tutaonana tena wiki ijayo tutakapoenda kujifunza sura ya 9 ya kitabu cha Ufunuo. Amen.